Mimi naomba nitumie dakika moja. Lakini Irene, kitu ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Sisi Bongo Movie we have a problem na middle class na high income earners. Tunafanya vizuri sana na low income earners ambao ndio wateja wetu wakubwa, na thanks God ni wengi. Hiki ulichokifanya ni modern. Kwa hiyo kinakwenda kutuconnect sisi na magroup mawili ambayo tumekuwa tukikinzana nayo, middle class na high income earners. Watakapokwenda kuangalia hiki kitu watajua kwamba Irene Uwoya wa Bongo Movie ni klasi ya juu. Hii kitu ilivyofanyika ni class. Tupige makofi. Wasiwasi wangu kidogo ni kwamba sina tatizo na wewe katika kuendeleza hiki. Wasiwasi wangu ni muda. Umekuwa na mambo mengi sana, lakini ninachokuomba uweke muda katika hiki kitu ambacho umekianzisha. Hii ni hela, na thanks God una watu wazuri wabunifu nyuma. You have Zamaradi Mketema ambaye mimi siku zote namheshimu kwenye ubunifu. You have Roy. Hawa wawili wanatosha kukuongoza. Wasikilize, wape muda, weka akili yako hapa. Tenga muda. Una mambo mengine yanyime muda, lakini hii weka muda. Mimi nitabaki kukuombea na Mungu atakusaidia. God bless you.
Amen. Chisingo Mtambalike. Denzel Washington.
Assalamu alaikum. Well, mimi nitakuwa sina mengi ya kusema, kwamba nikupongeze la kwanza katika hiki kilichotokea leo, lakini pili, guys, JB, ni kutoa wasiwasi kwa Irene ni kwamba anaweza kuyafanyia kazi kwa sababu alifikiri na akafanya na timu yake iko na nguvu zaidi zaidi. Tu tumbembeleze Steve Nyerere kule kwake kwa ajili ya marketing na sales. Kwa hiyo mwangalie Steve kwa jicho zuri tu la kwamba pamoja na kufanya yote, mwisho wa siku unatakiwa kufanya mauzo. Fanya yote katika business, mwisho wa siku tunatakiwa kujua unauza wapi. Ongea vizuri na Steve na timu yake pale, na uhakika anakupenda, na uhakika anakuelewa, na uhakika atakuwa pamoja na wewe. Zaidi na zaidi niseme guys, tupendane, tusapotiane, kwa sababu sisi ni Watanzania, tupende vilivyokuwa vya kwetu. JB kazungumza vizuri sana, kuna connection moja tu wakina Wasafi wameiweza hiyo kwa kiasi kikubwa kutoka kwa middle class, kutoka kwa watu wa kawaida kwenda kwa middle class kwenda juu. Sasa sisi connection ndio hapa sasa, kutoka kwa sababu anachukulia tu Bongo Movie ni vitu vya chini chini, hapa sasa ndio penyewe. Anza na wengine wakina Irene Paul wamesema, wengine wamesema kina Lulu wamefunguliwa macho sasa, nao watapita njia nyingine, sio kama wewe, wana namna nyingine nzuri ya kufanya ili mradi tu mambo yaende. Zaidi na zaidi niseme nawapenda sana. Wahadha, assalamu alaikum.
Thank you. Kakaangu AY. AY. Jamani niwaambie kidogo, story kidogo fupi. AY namjua zamani toka mimi niko mdogo hivi, yani amenilea, ananijua sana sana mno yani. Yeah. Nimefurahi kukuona.
Jamani, wazima wote? Mko poa? Steve Nyerere vipi, mzima? Hatua aliyofanya Irene, na ni mdogo wangu tangu tukiwa Dodoma, kabla hatujaja Dar es Salaam kupambana, lakini namjua wazazi wake ni marafiki wa wazazi wangu pia wakati huo.
Tulia. Yeah, so nakutakia kila la heri, ni hatua nzuri na nadhani watu wengine wanaweza kuifuata and we mwenyewe uendelee kujifunza. Kuna opportunities nyingi ambazo zinafanyika sasa hivi, zinatokea sasa hivi. I wish kazi yako tutaiona Netflix au sehemu yoyote ingine, we good to go, si ndio? Yeah, and hata ndugu zangu wengine ambao tuko wote hapa ni kuwa sasa hivi jamani, kuna opportunities za kuingiza pesa, yaani tusicheze cheze tu, kuna pesa nyingi sana. Mungu anakuona hata wewe. Kwa hiyo kuna opportunities nyingi sana za kuweza kuingiza hela. Cha msingi tukumbuke kitu kimoja tu, kwa sababu najua watu wa Bongo Movie mimi nawapenda na wasupport, lakini kila kitu kimoja ambacho tunatakiwa tuweze kukiangalia zaidi ni quality. Quality. Na quality inatokana na kuinvest pesa huko ndani. Kwa hiyo tuingize pesa, sawa bwana, tuingize pesa na tutapata pesa zaidi. Hauwezi kupata pesa nyingi kama hujaingiza pesa zaidi, au vipi Nasibu bwana? Nasibu vipi? Kwa jamani, ameanza Irene na wengine wanafuata. Kwa hiyo cha msingi to invest. Hakuna pesa nyingi ya bure kama hujaingiza pesa, au vipi jamani? Si ndio? Si ndio? Jena, all the best, huh?